Welcome, ladies and gentlemen. This is MIKEANNS K254 TV, and I'm very happy with you guys for a great support that you are giving me each and every time. And if it is the first time to view this video, please, this is MIKEANNS TV, as I said, and remember to subscribe, to like and to share. One on one to our reaction of the day. Reaction of the day is that opposition leader were not happy with yesterday decision. When I say opposition leader, I mean that all of that team were not happy about the decision that Uhuru Muigai Kenyatta did yesterday. We saw that yesterday Uhuru Muigai Kenyatta welcoming Matiang'i to Jubilee Party. So watch this video, then I will come for more reaction. Thank you as you are watching. Remember to subscribe.
And for reasons that have just been given, has been largely silent for the last 3 years for those reasons. When we last convened a National Delegates Conference prior to the 2002 general elections, the party resolved to become a member of the Azimio la Umoja coalition because I, as party leader then and now, was convinced that the coalition and its members shared a common vision for our country. In the years since then, however, the Azimio coalition membership has undergone changes. I don't need to elaborate, nyinyi nyote mnaelewa. However, notwithstanding these changes, and as we speak today, the party, as per the decision of our organs, remains a member of what is left of this coalition, and any decision on whether to reinvest in it or leave it will be a decision for the party's new leadership to take when the time comes. Lakini sasa tuko pahali tulikuwa. Mimi sio mtu wa kupiga reverse na kona kila siku. But make no mistake when I say that, like any other political party, we shall be preparing for the next general election, and doing so in earnest. And it remains our firm intention to field the best possible candidates for all elective positions. We shall either do this on our own, or we shall do this in concert with like-minded political movements. It is therefore my hope that a newly energized Jubilee Party will achieve two immediate outcomes. Firstly, to provide a suitable platform for visionary aspiring leaders to offer themselves up in the service of their nation. And secondly, for the citizens of Kenya to be present with a vibrant set of options from which to elect leaders of their choice in accordance with the democratic ideals of our constitutional order and what our national constitution states. Kwa hivyo wenzangu, niliwaambia mimi sitaki, siku hizi siongeangi mengi. Na najaribu saa kukaa on point, sio, hapana. Unajua sasa wataenda watanichukua wapindue ingine. Lakini ya muhimu, chama chetu cha Jubilee kutoka mwanzo lengo letu lilikuwa tujenge chama cha kitaifa, chama ambacho kitaunganisha Wakenya wote, chama ambacho nia yake ni kuona sio sehemu hii ama hii, lakini Kenya yote ikisonga mbele, wananchi wakiwa pamoja na wakipendana kama ndugu na dada. Na nyinyi mnajua hata kazi ambazo tulikuwa tukifanya wakati tulikuwa na nafasi ya uongozi wa taifa hili letu la Kenya, lilikuwa linalenga kila kona ya jamhuri yetu ya Kenya. Hakuna pahali ambapo hatukujenga mabarabara. Hakuna pahali ambapo hatukuweka stima. Hakuna pahali ambapo watoto walikuwa wanasemekana wamekosa kuenda shule kwa sababu hawana karo. Watoto wetu wote primary na secondary walikuwa wanasoma kila pahali Kenya hii yetu.
Na hiyo ndiyo njia ya kuinua hali ya maisha na tuweze kusongesha taifa letu mbele. Mambo hii ya kusema ati chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, la, wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera.
Hope you have seen what I mean, and I hope you have seen a very good news towards opposition leader. Opposition leader now, I can say that we are not happy towards yesterday Uhuru Muigai Kenyatta signing in Fred Matiang'i to Jubilee Party. Na tuliona ya kwamba Jubilee Party sasa ikiwa tayari na kusema ya kwamba itang'ang'ania katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, na ikawa inaongelea, Uhuru Muigai Kenyatta akawa anaongelea malengo ambayo aliyatenda ama aliyafanya pale kabla hajatoka katika uongozi wake, na hata akawa aliwaonya Wakenya ya kwamba wasije wakachagua William Samoei Ruto kama president wakati wa kupiga kura, lakini akasema kwamba nyinyi hamkunisikiza na mkampa kura. Sasa saizi vitu ambavyo niliviacha alivifungulia, akasema hadi Linda Mama alitoa, akatoa NHIF akatoa, akaleta SHA. Unaona sasa kuna vita ambavyo vimetangazwa rasmi, vita vimetangazwa rasmi. So ni wakati wa wewe kuweka kura yako like never before. Ni wakati wa wewe kuweka kura vizuri, kwa maana kwa hakika as you are saying now, vita vimetangazwa na hatujui ni nani hasa ataweza kuibuka mshindi. Kwa maana jana tuliona Uhuru Muigai Kenyatta akiwa amemkaribisha Fred Matiang'i katika chama cha Jubilee, na mimi nawaeleza ya kwamba sasa Fred Matiang'i yuko tayari kupambana na William Samoei Ruto, ambapo sijui kama kitakuwa kitu rahisi, kwa maana hapo jana pia tuliona chama cha upinzani kingine ambacho kikiwa kimejumulisha Rigathi Gachagua, Martha Karua, Eugene Wamalwa na wengine wengi pale Ukambani tunaenda tunampata Musyoka Kalonzo. So hao watu wote jana walicome together na ukasikia maneno yao jinsi wanasema ya kwamba hakuna mtu yoyote atawatisha, hakuna chochote ambacho watakiogofia, wapo tayari kumenyana na William Samoei Ruto na hawatatingizika. Je, Fred Matiang'i ametupiliwa nje katika hicho kikundi ama bado yupo ndani ya hicho kikundi? Kwa maana tungeona kwamba wangelisubiri, wangelikuwa kwamba wapo katika kikundi kimoja, nafikiri wangelisubiri Fred Matiang'i awe ndani ya hicho kikundi wanapotangaza. Lakini jana tuliona ya kwamba Fred Matiang'i alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta akiwa amevaa sare rasmi ya Jubilee Party, na niliwaambia hapo awali ya kwamba Fred Matiang'i atasimama kwa chama cha Jubilee na hamkunielewa. Sasa je, mumeamini ya kwamba uchunguzi ambao unafanya ama udadisi ambao unafanya ni wa haki? Kwa maana niliwaeleza mambo yalivyokuwa yanaelekea, nikaeleza ya kwamba Fred Matiang'i yupo tayari kusimama katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2027 na yeye atasimama na chama cha Jubilee. Nami nataka nikueleze ya kwamba Fred Matiang'i akisimama na tunaona ya kwamba Rigathi Gachagua pia anaandaa vijana wake vizuri tu, na hao vijana wake wapo tayari kwenye mchezo ambao hatujui ni mchezo ambao ni nani hasa atakuwa namba 9 wa kufunga bao, ni nani hasa atakuwa yule wa kuscore. Kwa maana tunaona kwamba kwa chama cha Jubilee Fred Matiang'i yuko tayari kusimama kama namba 9. Na je, kwa chama cha DCP nani hasa atasimama? Kwa maana tunaona ya kwamba hivyo vyama vitatu sasa, farasi naweza sema ni tatu, chama ambacho kipo katika serikalini, William Samoei Ruto, ukuje upate Fred Matiang'i na ukuje upate jamaa ambaye anasumbua sana president aliyopo, sio mwingine bali ni Rigathi Gachagua.
So farasi wakiwa watatu, je, ni nani hasa atashinda mbio ambazo zitafanyika mwaka 2027? Kwa maana farasi ya kwanza ni William Samoei Ruto, farasi ya pili haijulikani, na farasi ya tatu ni Fred Matiang'i. So kwa hao watatu, je, unaona ni nani hasa anaweza ibuka mshindi? Je, ni William Samoei Ruto? Je, ni Fred Matiang'i ama ni na Rigathi Gachagua? Hao ndio watatu walio bora. Na pia okay, nilikuwa nimesahau ODM Party, Orange Democratic Movement, pia wamesema ya kwamba wapo tayari na watafata yale Raila atawaeleza. So serikali ya Kenya sasa inazidi kuchacha moto, yani naona ya kwamba tunaelekea mahali ambapo sasa ni masherehe tu. So mtazamaji mpendwa, popote ulipo, je, unaona ni nani hasa ataibuka kuwa mshindi wa uchaguzi ujao? Nipe jibu lako kwa comment section na kumbuka kusubscribe, kulike na kushare.